Mi nauliza nyinyi, si mimi ndio nilisukuma Agwambo mpaka akakuwa prime minister? Nyinyi mliniona nikimfanyia kampeni Agwambo 207 mpaka akakuwa prime minister? Si nilimsukuma mpaka akakuwa prime minister? Mpaka hata nikapelekwa Hague karibu nifungwe. Ama si nilisukuma Agwambo mpaka akakuwa prime minister? Mimi nauliza nyinyi, tangu niwache kusukuma Agwambo, mumeona amepata kiti ingine yoyote?
Live from Citizen TV, this is JKL with Jeff Koinange.
And you know, if it's Wednesday, it's all about those three letters on the keyboard that follow each other. JKL. Tonight, on the heels of the cabinet retreat in Naivasha.
Kwa nini wewe ni single? Kwa nini wewe ni single? Is it a gift from God? Kwa nini wewe unashindwa na vita?
Yeye anamtambua wewe au wewe wamtambua yeye?
Sio lazima iwe wewe au yeye, lakini muhimu ni ushirikiano wa wewe na yeye.
Lakini yeye isipotambulika, hata wewe haitajua ufanisi.
Mapungufu ya yeye yachanganyiwa na wewe.
Hakuna ufanisi wa yeye bila wewe.
Ole wake ajione yeye ni yeye bila wewe.
Na shida ni ya kuthamini wewe, kumbe hujali yule na wale.
Nakumbuka, sizungumzii wewe,
nazungumzia wewe.
Nyinyi mnajua vile bilioni inahesabiwa? Eh? Unajua vile ya kuandika bilioni, unajua inaandikwa zero ngapi? Unaandika zero mpaka unapumzika kidogo, alafu unaendelea tena kuandika.
Eh? Hujanipatia jina la mke wako, anaitwaje?
Anaitwa Nancy Nekesa Manyonge.
Okay. Nancy, kwa hivyo nitamwita tu Nancy, eh?
Eh, muite Nancy.
Kwa hivyo wewe unatupatia hakikisho kwamba haukuwa na uhusiano wowote na huyu mrembo ambao umekuwa ukimbeba beba.
Si kuwa na uhusiano, ni baada sasa vile alijulia hapo.
Mm.
Yeah?
Uh-huh.
Ndio mimi nikarudi nikachukua tu tena mwingine tu jirani tu hapo rafiki yake.
Mm.
Sasa hiyo ndiye namuuma kabisa vile nilichukua huyo mwanamke mwingine, cause mimi nilikuwa naumia mambo na kuvua manguo nini, nikitoka kazi nimechoka, hakuna mtu wa kunipigia hata chakula.
Oh, kwa hivyo ulichukua mwanamke jirani ukaanza kuishi na yeye.
Nikaishi na yeye, lakini wakati yeye aligundua hiyo kitu na mimi nikaambia huyu mwanamke, huyu ni mke wangu, siwezi ashumu mke wangu. Hata kama tulienda tukaandikishana mahali, lakini siwezi ashumu mke wangu. Mimi narudi niishi na mke wangu. Hii nyumba ni ya mke wangu, boma ni ya mwanamke wangu. Sasa wewe ni rafiki yangu tu.
Anthony, kwa hivyo tunapozungumza hivi bado uko na huyu jirani ama
Niliwacha.
Uliachana naye?
Niliachana naye na nikamwambia mimi niko na familia yangu, mimi naishi na familia yangu.
Hey, unajua Anthony unatukanganya hapa. Kwa hivyo huyu mwanamke jirani ulimpata baada ya wewe na mkako kukubaliana kwamba mtengane kidogo.
Hivyo hapo sasa.
Na unasema ilikuwa kusaidia kufua na
Na mambo tuna chakula.
Hey. Mambo tuna chakula.
Ndio hiyo sasa.
Anyway, naelewa Mluya hawezi lala njaa.
Yaani unaweza toka kazi ulale njaa Gidi. Wewe Gidi.
Niambie bwana Anthony. Hiyo ni kitu inajulikana. Mluya hawezi lala njaa. Hata kama mtu ameamua kukaa
Si rahisi. Ukipata Mluya yule analala njaa, kiungana na huyu Mluya sasa.